Karibu tuzungumze michezo, mwanamichezo langu jina ni Latifa Anafi, nyuma ya kamera hapo ni Maganga. Hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo na leo hii tunazungumza michezo kutoka nyumbani kwa mzaa Chema, mzaa Chema ambaye alikizaa chema kwelikweli kwenye mpira wa Tanzania. Namzungumzia baba mzazi wa Mbwana Ali Samatta. Nikizungumza hivyo na imani utakuwa umeelewa. Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa GSM Water ambaye hivi sasa unahisi kiu, nenda pale dukani ujipatie maji haya kwa sababu ni maagizo kutoka kwa bosi. Bosi amesema kata kiu. Kwa wewe pia ambaye ni unahitaji kubeti, ligi pia zikiwa zimesimama kupisha hii FIFA break, zipo pia baadhi ya ligi ambazo zinaendelea. Unaweza ukaweka mkeka wako pale kwa buku na beti mechi tatu na unaondoka na maokoto ya kutosha. Moja kwa moja nikazungumze na mzaa Chema, baba mzazi wa Mbwana Ali Samatta ambaye hivi sasa anashiriki katika ligi kuu ya Ugiriki pale na akiwa amevaa jezi ya PAOK FC. Baba, shikamoo.
Marhaba Mpenja, ujambo?
Sisi hatujambo, sijui wewe waendeleaje na
Mimi naendelea vizuri kama unavyoniona. Niko vizuri kusema kweli. Alhamdulillah.
Energy ya kutosha.
Energy ya kutosha, kila kitu. Kila kitu kimo ndani yake.
Hivi kwa nini ulikataa kuitwa jina la mzee, jina la Pele wakati wako ukiwa unacheza Samatta wa moto kweli kweli? Kwa nini ulikataa kuitwa jina la Pele?
Swali lako zuri. Nilikuwa naujua mpira sana mpaka mzungu wa kwanza kuja katika nchi hii kufundisha mpira timu ya taifa alinichagua mimi kuwa mchezaji bora wa Tanganyika. Sasa yeye mzungu yule Milan Selvic kutoka Yugoslavia akasema huyu kijana anacheza mpira kama Pele kabisa, anautumia mwili wake wote kucheza mpira. Kwa hiyo huyu mna bahati kweli Tanzania kupata mtu kama huyu ambaye anacheza mpira kama Pele, yaani hana tofauti kabisa anavyocheza Pele na huyu kijana. Basi watu wakaanza kuniita Pele, wakaanza kuniita Pele. Watu wengine wachezaji wenzangu tena walikuwa wa timu ya taifa vile vile, wakaanza kunichukia kwamba mimi kwa nini niitwe Pele? Kwa nini niitwe Pele? Nilikuwa kijana mdogo tu mrefu mrefu hivi. Kwa nini niitwe mimi Pele? Lakini mzungu ndiye aliyenipa jina hili kwamba huyu anacheza mpira kama Pele. Watu wakalibobea. Nilivyoona vile dalili nikasema kila ninapopita Pele, nikasema a, mimi sio Pele, mimi ni Samatta. Msiniite Pele tena. Naona nikakoma, lakini nilikuwa naogopa kurogwa. Unajua zamani watu walikuwa wanalogana sana. Sasa niliogopa kurogwa, lakini hata hivyo nililogwa tu kwa ajili ya mpira. Haki ya Mungu, nililogwa kwa ajili ya mpira. Basi
Uliona kabisa dalili hizi ni za kurogwa?
Nilijua kabisa kwa sababu ni hadithi ndefu kukwambia, lakini nilikwenda sehemu nikaambiwa, bwana wewe umelogwa, ukicheza mpira Ilala utavunjika mguu. Maana kiwanja chetu kilikuwa kimoja tu, Ilala Stadium pale, sasa hivi Karume. La, nikaona yale yale ya Pele ndio maana imekuwa hivi. Basi mimi nilikuwa sichezi mpira Ilala mpaka na mimi nilivyopita pita huko na huko, si unajua tena, ndio nikaanza kucheza mpira Ilala Stadium. Otherwise nilishalogwa kwa jina Pele. Kwa hivyo nikalikataa moja kwa moja. Lakini ukija Mbagala hii ukasema jamani, hebu nipelekeni kwa Pele, wanakuleta hapo.
Kumekuwa kuna stories zinazungumza kwamba zamani ama kizazi cha miaka 90 kurudi nyuma ndio walikuwa wanacheza mpira kweli kweli, tofauti na vijana wa sasa hivi. Kwa nini hii story imekuwa ikiwepo sana kwamba wakati wenu mpira ulichezwa sana japo hamkunufaika nao kwa kiasi ambacho vijana wa sasa hivi hawachezi hivyo, lakini wananufaika nao?
Bahati mbaya sana teknolojia ilikuwa bado wakati ule, lakini kama ingekuwepo teknolojia toka zamani zile za TV, za video, za nini, vijana wa sasa wangejifunza mengi sana na wangesema lo, sisi kumbe hatuchezi mpira, mpira umechezwa zamani, kwa sababu sisi tulikuwa tunaupenda mpira wenyewe. Siku hizi mtu akijua mpira akianza kupewa pesa, basi mpira wenyewe anaudharau, Anajali pesa tu. Lakini sisi tulikuwa tunaupenda mpira na pesa zilikuwa hakuna, lakini ile ari kwamba mimi nimechaguliwa timu ya taifa, yani unakuwa na mori mpaka unashawishi vijana wenzako na wenyewe wacheze mpira kwa bidii. Kwa hivyo kila mtu alikuwa anacheza mpira kwa nguvu, kwa sababu ya kwanza kuupenda mpira wenyewe, alafu kupata sifa kama nilizokuwa nimezipata mimi kwa kuitwa Pele.
Tukirudisha muda nyuma, ndo Ali Samatta wa enzi zile angekuwepo kwenye zama hizi, unadhani angekuwa ni mchezaji wa namna gani?
Kwanza ningechukuliwa Ulaya. Kwanza ningechukuliwa Ulaya kama mtoto wangu alivyochukuliwa Ulaya, unasikia? Alafu sijui kungetokea nini, lakini naona ningefanya makubwa. Si ajabu hata ningekuja kuwa mchezaji bora wa dunia, kwa sababu nilikuwa nacheza mpira sana. Yaani mpaka yule mzungu kusema wewe unacheza mpira kama Pele, na Pele ndio kasifika dunia nzima, sio mchezo.
Yaani ile Ballon d'Or ingekuja kwa
Ile Ballon d'Or ni 85% watu wangeweza kunipropose nipate Ballon d'Or.
Samatta amekuwa ni mchezaji mzuri sana kwa kiwango kikubwa sana. Siri nyuma ya mafanikio yake kufika mpaka kwenye ligi ya England pale, Ubelgiji amepita, Uturuki pia amepita. Siri nyuma ya mafanikio ya Samatta ni nini?
Usiulize jibu, kwa sababu jibu siri yake ni mimi. Nimezaa watoto 6 wa kiume, wote walicheza mpira katika ligi kuu ya Tanzania hii, lakini Mbwana ndio amekuja akiwa wa mwisho, ndio amekuja kutia fora kabisa. Kwa hivyo siri ya Mbwana mafanikio yake ni mimi kwa kumfundisha na kumwambia kwamba mpira unataka hiki na hiki na hiki na hiki, na ndicho anachokifuata mpaka leo. Timu nyingi zinamgombea. Amekataa kwenda Arabuni karibuni hivi, unaona, anasema hapana, mimi niacheni kwanza nicheze na PAOK yangu hii. Unaona, siri ni mimi kwamba nilikuwa namfundisha na kwa kuwa alikuwa mtoto wangu, yote niliyokuwa nayo nilikuwa nampa. Kwa hiyo ameyazingatia na sasa hivi amekuwa mchezaji mkubwa duniani, anajulikana.
Ni kweli licha ya ustaa, umaarufu ambao anao Mbwana Samatta hivi sasa, asilimia kubwa ya maamuzi ambayo amekuwa akiyafanya yanapita kwenye mikono yake.
Ndio. Jibu ni ndio, kwa sababu yatapita wapi pengine? Anafata mkondo wangu. Naona mimi nikirudi nyuma huko, nimekuwa mchezaji bora wa shule za sekondari Tanzania mwaka 61, mwaka tuliopata uhuru Tanganyika. Tulicheza mashindano ya mpira wa miguu Mpwapwa Secondary School. Secondary school zote za Tanzania zilikusanyika pale. Alafu ikabidi wachague mchezaji bora. Wachezaji bora tulikuwa wengi. Kama unavyojua zamani watu walikuwa wanapenda sana mpira. Lakini ilibidi MC akae katikati ya uwanja kwa ajili ya kushindwa kumpata mchezaji bora. MC akae katikati ya uwanja aseme, jamani, tunataka mtuchagulie mchezaji bora wa mashindano haya ni nani? Haki ya Mungu nakwambia, Mpwapwa. Uwanja mzima ulisema mtoto wa Mzumbe, mtoto wa Mzumbe sekondari, mtoto wa Mzumbe sekondari. Kwa hivyo pale mimi nikatawazwa kuwa mchezaji bora wa mashindano ya Inter Secondary Schools ya Tanzania. Haki ya Mungu. Habari ndio hiyo.
Samatta amepita kwenye timu nyingi sana. Ni timu ipi ambayo alikwenda kucheza na ukasema mwanangu amefanikiwa kwa asilimia kubwa sana katika mpira?
Alipokwenda Aston Villa. Kwa nini? Kwa sababu nakumbuka Uingereza pale wana taratibu ya chama cha mpira wao wa Uingereza. Wamejifanya kwamba mchezaji atakayeingia Uingereza nchi yake lazima iwe 70 kuja chini katika viwango vya mpira. Hawezi kuchukuliwa mchezaji mwenye nchi ambayo ina kiwango chake 80 au 100, hapana, 70 kuja nyuma huko. Kwa hivyo ulikuwa unaona nchi za Afrika Magharibi nyingi zilikuwa na viwango chini ya 70, viwango vya FIFA chini ya 70. Lakini wakati ule sisi Tanzania tulikuwa wa 134. Naona kiwango cha FIFA. Sasa huyu kijana Waingereza walivyotumia akili na vigezo, waliangalia kwanza mchezaji bora wa Tanzania, mchezaji bora wa Afrika, amecheza klabu bingwa ya dunia na akacheza vizuri, na alipokuwa pale Ugiriki akachukua kiatu cha dhahabu cha wachezaji wa Kiafrika wanaocheza Ubelgiji, akawa mfungaji bora wa Ubelgiji, akawa mchezaji, of course alichukua kiatu cha dhahabu shauri ya kuwa mchezaji bora. Waingereza wakasema Mbwana aje kucheza mpira Uingereza, pamoja na kwamba nchi yake viwango vya FIFA viko 134. Niliwasifu kweli, na mimi siku ile nililia nilivyoambiwa kwamba nimekubaliwa kwenda kucheza mpira Uingereza.
Ulilia?
Nililia siku ile, haki ya Mungu tena. Nililia kwa furaha kwamba mtoto wangu anakwenda kucheza, kwa sababu Uingereza ndio nchi tunayoiangalia kwamba ndio iliyoanzisha mpira kisheria. Mpira ulianza China, lakini wao waliutungia sheria na ukawa mpaka sasa hivi mpira ulivyo. Kwa hivyo nikafurahi kweli kwamba mtoto wangu anakwenda kucheza mpira wa Uingereza. Nikiongezea hapo hapo, kuna mchezaji mmoja nilikuwa nampenda sana, Bobby Charlton, marehemu sasa. Na Bobby Charlton naye, hebu nimuite Sir Bobby Charlton. Bobby Charlton naye alikuwa na kaka yake anaitwa Sir Jack Charlton, alikuwa center half wa Uingereza. Siku alipofariki Jack Charlton, Mbwana alikuwa Uingereza anachezea Aston Villa hiyo siku. Sasa wakawa bahati nzuri na mechi Aston Villa sio walikuwa wanacheza na nani, ilibidi wavae vitambaa vyeusi kwa ajili ya kumuenzi Jack Charlton. Mbwana nilivyoona amevaa kitambaa cheusi mkono wake wa kushoto kumuenzi Jack Charlton, nilifurahi sana sana na nilimpa radhi mtoto wangu kwa sababu ni mchezaji nilikuwa nampenda na amemuenzi, amemrehemu mchezaji ambaye na mimi pia nilikuwa nampenda sana, Jack Charlton.
Hivi sasa timu ya taifa ina kibarua kwenye mechi mbili za kufuzu michuano ya AFCON. Kuna mchezo dhidi ya Ethiopia ambao watakwenda kucheza pale Congo, lakini pia kuna mchezo dhidi ya Guinea ambao utakuja kuchezwa hapo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Tukiwa kwenye nafasi ya tatu kwenye kundi lile, nafasi ya pili ikishikiliwa na Guinea, kiacha Congo ambao wanaongoza kundi na ikiwa tayari imekwisha kufuzu. Unaiona nafasi ya Taifa Stars kwenda kufanya vizuri kwenye michezo hii na kutinga ama kufuzu michuano ile ya AFCON?
Mimi naiona nafasi kwa sababu moja tu. Kocha Morocco kalalamikiwa na watu wanaopenda mpira kwamba kwa nini Mbwana na Msuva hawamo katika timu wakati wao mara nyingi ndio waliokuwa wanasababisha magoli ya timu ya taifa, kwa nini hawamo? Sasa akatoa sababu zake huku na kule na hivi na hivi, lakini baadaye nikaona amewaita Mbwana na Msuva. Kwa kweli, kusema ukweli, magoli mengi ya timu ya taifa yanatokana na Mbwana na Msuva. Mbwana anampasia Msuva anafunga goli. Mbwana anampasia Msuva anafunga goli. Magoli mengi yanatokana na ujuzi wa hawa watu wawili, Mbwana na Msuva. Sasa nilivyoona kwamba wameitwa wale na wakipangwa kucheza, kwa kweli michezo yote tutafuzu. Ethiopia tuliwakosakosa hapa, si kwa sababu gani, lakini na hakika Ethiopia, Kongo tunakwenda kuwafunga. Guinea wakisha kuja hapa, wale tutawafanyia njama mpaka tuwafunge, kwa sababu tunahitaji kwenda AFCON ya mwakani ambayo inakwenda kuibeba AFCON ya mwaka 27 ambayo itachezwa Tanzania. Kwa hivyo
Hizo njama hizo.
Hizo njama hizo, maana kuna njama za nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Sasa tutafanya hata za nje ya uwanja ili mradi tufuzu kwenda AFCON ya mwakani ambayo inaibeba AFCON ya mwaka 27 itakayochezwa Tanzania, Kenya na Uganda. Liwalo na liwe, lakini lazima tufuzu. Lakini mpira ndio hivyo tena.
Ina mazingira yake. Unaweza ukafanya kila kitu lakini ukashindwa. Lakini mimi imani yangu ni 90% kwamba tunafuzu kwenda Morocco AFCON mwakani.
Ikitokea kwenye ule mkeka wa listi ya wachezaji wanaitwa timu ya taifa, halafu ulioni pale jina la Mbwana Samatta, wewe unajisikiaje?
Sijapata kuona hiyo toka ameingia Simba mwaka 2011. Sijapata kuona hiyo kwamba Mbwana hajaitwa kwenye timu ya taifa bila sababu yeyote ile. Kwanza ni captain. Mimi kama na mimi nilikuwa mchezaji wa timu ya taifa. Nilikuwa navaa namba 10 kama ninavyovaa yeye. Najua namba 10 ulikuwa uvai bila kuwa mchezaji bora kwa sababu ya Pele na Maradona wake. Kwa hivyo sikuona hata siku moja Mbwana kaachwa tu kwa sababu zozote zile ameachwa. Alikuwa anaachwa. Kwa mfano mechi mbili hizi aliomba udhuru kwamba alikuwa ameumia apumzike kwenye timu ya taifa. Lakini hata hivyo watu walilalamika kwa nini hakuitwa, hawakujua kwamba alikuwa anaumwa. Kwa hivyo sijaona Mbwana kuachwa katika timu ya taifa. Kwa hivyo naomba tu mwendelezo huu wa timu ambayo tulio nayo sasa hivi ni nzuri. Mbwana, Msuva, nani namba 2 wetu Haji Mnoga, Chabalala, Baka, Nyeto, Dickson, hao wachezaji namtajia kocha wa timu ya taifa awe nayo. Akina Diki wote akiwaita kwenye timu ya taifa tunafuzu. Habari ndio hiyo.
Na kwa
Umenifurahisha.
Mbali na timu ya taifa, kuwepo kwa Mbwana Samatta mara nyingi akifanya vizuri Watanzania wanapongeza. Pale inapotokea Watanzania wanarusha maneno, Mbwana ameisha, Mbwana amefanya hivi, endapo pale anapokuwa hafanyi vizuri. Kama mzazi, ile unakuwa unaipokea kwa namna gani?
Kwa kweli naipokea vibaya mno. Naipokea vibaya mno kumsema mchezaji ambaye kwanza ni captain. Huwezi kupewa captain katika timu kama hujui mpira. Haiwezekani. Na huwa naipokea vibaya, lakini narudi nyuma kwamba watu wasioujua mpira ndio watakaotamka maneno kama hayo, wasioujua mpira. Lakini wale wanaoujua mpira hawawezi kutamka maneno hayo kwamba Mbwana ameisha, sijui Mbwana amefanya nini, kwa sababu wanasema akicheza timu ya nje huko anacheza vizuri, akija Tanzania acheze vizuri. Kule nje kuna wataalamu kule, kwa hivyo anacheza na wataalamu wenzake. Unaona, hapa wataalamu si wengi, ndio maana yeye katika Tanzania amekuwa wa kwanza kwenda kucheza mpira Ulaya. Unaona, mtaalamu. Sasa ungepatikana wataalamu wengine 4 5, alafu na yeye unamuingiza katikati, alafu acheze vibaya, unaweza kumlaumu. Lakini kwanza anakuja anakaa na wenzake siku tatu nne. Siku tatu nne. Lakini hata hivyo wale anaokaa nao na wenyewe wangekuwa wanajifunza. Wewe unaona timu yeyote ya Afrika wakicheza na Tanzania, wanayemkaba ni Mbwana tu. Kama ukiangalia michezo yote mpaka nani, kocha mmoja wa taifa, sio alikuwa anaitwa nani, nimemsahau jina lake, mzuri sana, alikuwa anasema mimi nitampanga Mbwana namba 11 ili watu waondoke katikati ya goli wamfuate Mbwana kule pembeni. Unaona kweli tekniki yake mara nyingi ilifanikiwa, akina Msuva huku wanafunga watu wanamkaba Mbwana. We mechi zote angalia, anaposimama Mbwana kuna watu wane amezungukwa nao, kwa sababu anajua huyu ni hatari, tukimwachia anakuja kusababisha majanga katika goli letu. Kwa hivyo wale wanaosema hivyo mimi huwa siwapendi, lakini naona kwamba hawaujui mpira. Si ajabu wengine wala hawajacheza mpira wenyewe. Hata kwenye mtu ambaye yuko katika kiwango cha juu, we unauonaje mpira?
Wewe unaona mpira tu hivi hivi, lakini mpira una maarifa yake uwanjani ambayo mwalimu anawaambia wachezaji kwamba nendeni mkacheze namna hii namna hii. Kwa hivyo wewe kama ukilaumu basi mlaumu kocha, kwa sababu kocha ndiye anayewaambia wachezaji uwanjani wacheze namna gani.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Mwanamichezo huyu ni Mzee Ali Samatta, baba mzazi wa Mbwana Ali Samatta. Amezungumza mengi kweli kweli, lakini matumaini yake kuhusiana na timu ya taifa ya Tanzania ambayo ina kibarua dhidi ya Ethiopia, lakini pia Guinea, mechi mbili hizi ambazo ndio zimeacha ama zitatoa mwanga kwamba Tanzania inafuzu AFCON ama itasubiri mpaka mwaka 2027. Langu jina ni Latifa Anafi, nyuma ya kamera hapo ni Maganga. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo na tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa Rhino Perfume. Wewe ambaye hivi sasa unahitaji manukato mazuri, pita pale Tabata Bima kwa ajili ya kupata mnyunyu huo. Utakutana na duka kubwa la Mr Perfume. Kwa wenye magari pia pita pale Kawe Maringo, karibu kabisa na roundabout, utakutana na EGM Car Service Center kwa ajili ya kupata vilainishi pamoja na vitu vingine ambavyo vinahusiana na gari. Sina la ziada mpaka wakati mwingine tena.